Na vitu vingi kwa takriban dakika 2. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tumeaminiwa na kazi ambayo tunafanya imetukuka, lakini pia hii ni tafsiri ya yale ambayo walizungumza kipindi cha kampeni kwamba huu na miaka hii mitano, miaka kipindi hiki cha awamu hii, basi tutaishi kama wafalme ama malkia. Kwa hiyo nafanya hivi kama sehemu ya kujitambulisha kwenye makampuni na taasisi mbalimbali kwamba nipo, endapo watahitaji kunitumia kama balozi wao au kwenye awareness niko tayari. Kwa hiyo nilipata mwaliko kwenye wizara hii ya madini na nimefanya hivyo. Kwa hiyo yale mabanda ambayo nimepatiwa mwaliko ndio napita kusalimia.
Asante sana. Kipi ambacho kimekuvutia hasa huku ndani katika Wizara ya Madini?
Kwanza kuona madini yote, lakini pia kuhusiana na heshima ya Tanzanite kurudi nyumbani, kwamba Tanzanite inapatikana Tanzania lakini uzwa ghali nje ya Tanzania. Tanzania inauzwa ghali kuliko ni sehemu nyingine, kwamba wamiliki wa Tanzania wote wapo na mifumo na miundo na pato linarudi kwa Tanzania kujenga nchi yetu. Hicho kitu ambacho kimenifurahisha sana.
Asante sana. La mwisho mbona unapenda kumwambia hivi sasa kuhusiana na Sabasaba 2021?
Si ya kukosa, hii ni ya historia. Tafadhali elewa sasa hivi, fanya maamuzi ya kuja Sabasaba, hautajuta.
Tumemzoea pia mjomba kumuona katika nyimbo zake zile za kipindi kile, kipindi akiwa anaelimisha. Sasa hivi tumeona kimya sana mjomba.
Ni yule yule tu nyakati, kwa sababu mimi sifanyi nyimbo za Big G, mimi nafanya nyimbo za kufikirisha, kwa hiyo ina take time. Kwa hiyo ukiona hata nywele sasa zinaisha, yeah, maana yake uone sasa hicho ni kiwango kikubwa sana cha kufikiria. Kwa hiyo siwezi kutoa kama njugu kwa sababu tu kuna studio, hapana. Lazima nitoe kitu ambacho kinaweza kuleta mjadala katika jamii yetu.
Shukrani sana.
Asanteni sana, nawashukuru sana. Asante sana. Asante.